Karibu kwenye chaneli yangu hii ya Active Mama. Ni chaneli ambayo inaelezea malezi, makuzi ya watoto na wajawazito kwa ujumla. Kwa hiyo if you are first time, ni mara ya kwanza unaangalia, naomba usubscribe hapo chini, kuna kialama chekundu ili uweze kuwa unapata notification mbalimbali nitakapokuwa na upload video zangu. Kwa hiyo karibu sana. It's all about motherhood, it's all about childhood, it's all about parenting. Yaani ni vitu ambavyo vinahusu malezi mbalimbali ya watoto. Nafurahi kuona unanitazama. Nafurahi kuona tunajifunza pamoja. Pia unaweza ukacomment hapo chini labda nini nitakachokuwa naongelea leo, unaweza ukacomment hapo chini kama una ushauri, kama una nini, anything unaweza ukaandika hapo chini ili tuweze kujifunza na kulea watoto wetu kwa pamoja wote vizuri. Sasa leo nataka niongelee mambo mbalimbali, kipindi ambacho utakuwa unamwanzishia mtoto chakula mara baada ya mtoto kufikisha miezi 6. Ya mtoto anatakiwa kuanzia anapozaliwa mpaka miezi 6 anatakiwa anyonye maziwa ya mama peke yake, sababu kwa ajili ya ukuaji wake, ili mtoto aweze kukua to his full potential, aweze kukua vizuri, anahitaji maziwa ya mama kwa muda wa miezi 6 yote. Mara mtoto anapofikisha miezi 6, maziwa ya mama yanakuwa hayawezi kukidhi ukuaji wake. Yaani maziwa ya mama yanatakiwa apate vyakula vingine ambavyo tutakuwa tunaita ni supplement. Yaani maziwa ya mama yatabakia kuwa main food, lakini mtoto anatakiwa apate vyakula vingine ambavyo vitakuwa vinatoshelezea maziwa nini ya mama. Kwa mama mtoto anapofikisha miezi 6, mama utakuwa sawa wewe makini mtoto wako anakula nini, sababu mama utakuwa angalie makundi yote ya vyakula, yani mtoto apate wanga, apate protini, apate matunda, apate vitamins, yani apate mafuta, yani apate vyakula vyote na mtiririko wake ulivyo sahihi, yani makundi ya vyakula yote matano. Kwa sababu sasa niseme ni kwamba mtoto anatakiwa anyonye maziwa mama peke yake kuanzia mwezi 0 mpaka miezi 6. Mara baada ya miezi 6 anatakiwa apate vyakula vingine. Mtoto anapofikisha mwaka, maziwa mama sasa yenyewe nimesema kule kwenye miezi 6 mpaka miezi 12 maziwa mama bado yanaendelea kuwa main food, alafu mtoto anakuwa anatakiwa apate supplement ya vyakula vingine ambavyo tunamwanzishia. Lakini mtoto anatakiwa aendelee kunyonya maziwa mama kama alivyokuwa ananyonya. Mara baada ya mwaka mtoto anatakiwa aendelee kunyonya maziwa ya mama, lakini maziwa ya mama baada ya mwaka yenyewe yanakuja kuwa supplement sasa yenyewe, alafu vyakula vingine vinakuja kuwa sasa ndio main food. Kwa mtoto anakuwa anakula vyakula kama wanavyokula watu wengine, ndio mwili wake mikuu, na maziwa mama kwa ajili ya kujazilizia, kwa ajili ya kutosheleza ukuaji wake. Kwa mtoto anatakiwa anyonye miaka 2 maziwa ya mama. Mara baada ya miaka 2 kuna wengine ambao wanaendelea, lakini at least mtoto anyonye miaka 2 kwa ajili ya ukuaji wake. Kwa sasa nataka tuongelee baadhi ya mambo muhimu pindi unapomwanzisha mtoto chakula. Kwa maana mtoto baada ya kufikisha miezi 6 ama utakuwa mwanzishia mtoto vyakula vingine. Isi kawaida watoto wengi waga, sababu mtoto anakuwa hajazoea vyakula vingine, kuna wengine wanakuwa wasumbufu. Kwa mama anakuwa mtoto anakuwa msumbufu, wala usisikitike sana, useme kwamba mimi mwanangu atakuwaje. No, yaani ni kawaida watoto wanaanzaga wanakuwa wanasumbua, lakini as time goes, mtoto anapokuwa unaenda, mtoto anakuwa anaweza kala vizuri. Kwa hiyo cha msingi cha kuzingatia ni kwamba mama wetu wengi tumezoea kuwapa watoto uji, yani tunaanza kuwapa watoto wetu uji mara nyingi, lakini zote zile mtoto aanze kunywa uji. Anza uweza kumwachia hata kumpata juisi ya parachichi, au parachichi ukasaga na ndizi, ukaweka labda na mtindi, yani tunaona ukatengeneza smoothie kama ukaweka labda mtindi, ukaweka parachichi, ukaweka ndizi, au ukamtengenezea labda juisi labda ya ukasaga apple, au ukamtengenezea juisi ya parachichi na embe. Kwa hiyo yani sio lazima kama mtoto akianza kula lazima aanze kunywa uji. Anaweza akaanza kula chakula chochote kingine, au ukampondea viazi, sio ukampondea boga, yani anything. Sio kwamba lazima mtoto aanze kunywa uji. Kwa hiyo lakini japokuwa uji wenyewe una umuhimu wake, sababu ni chakula cha wanga, kinasaidia mtoto kumpa nguvu na kingine utakuwa ukiangalia. Kwa hiyo nataka nisisitize cha muhimu, mtoto anapoanza kula mara nyingi, mama kabla mtoto hujampa chakula, mnyonyeshe kwanza, alafu ndio umpe chakula. Lesi mtoto anapoanza anaweza kanywa vijiko kimoja, kijiko kimoja chakula, vijiko viwili, inategemea. Sio mtoto anaanza tu kunywa uji, unataka amalize kikombe lizima. No, unakuwa unamuonea mtoto. Kwa hiyo anapoanza sababu anakuwa hayuko used kwa kile chakula, mnyonyeshe mtoto, mpe vijiko viwili, vijiko vitatu, mwingine anaweza kanywa kijiko kimoja akaacha, mwingine akala vijiko viwili akaacha. Kwa hiyo utakuwa kila unamnyonyesha mtoto, unamjaribisha chakula fulani. Unamnyonyesha mtoto unamjaribisha chakula fulani. Isi happen kwamba wengi wanaambia ati mama, mtoto wangu nimenyonyesha maziwa, nikimpa chakula Lesi nikimpa chakula mtoto hataki, au sababu nimenyonyesha miezi 6. Hamna uhusiano wa mtoto kunyonya miezi 6 na kukataa kula. Kwanza nije niwape siri moja. Mtoto anayenyonya miezi 6 huwa wanakuwa ni walaji wazuri kushinda hata watoto ambao wananyonya miezi 6. Kwa sababu gani? Maziwa ya mama waga yanabadilika kutokana na mama alichokula. Kwa mtoto anayenyonya maziwa peke yake waga anaweza sasa akapata labda ladha ya ndizi, mama alokala ugali na dagaa akapata ladha ugali na dagaa. Kwa hiyo sio sababu, wengine wanakuwa wanaogopa, mtoto anamwambia wewe unaonyesha mtoto wako miezi 6 peke yake, akitaka kuja kula atakuwa anakusumbua. Hamna uhusiano wala usiogope. Mimi wanangu wote nimeonyesha miezi 6 na hawana sio wasumbufu wa kula, wanakula vizuri sana. Kwa hiyo hiyo kitu haihusiani, nyonyesha mtoto wako.
Kwa hiyo nilikuwa naelezea hiyo, nimeweka kama vile nimechomekezea kidogo. Kwa hiyo nilikuwa naelezea kwamba jinsi unavyoanza kumpa mtoto. Kwa hiyo ndio mtoto unyonyeshe mtoto, mpe chakula kidogo. Lesi kala kijiko kimoja, kala vijiko viwili, kala vijiko vitatu, anapokuwa anaenda baadaye anafanyaje, atazoea. Kwa hiyo kuanzia miezi 6 mpaka miezi 9 chakula chake unaweza kuwa unafanyaje, unampondea ponde, yani ukawa unakisaga, inakuwa vile uji uji. Lakini mara baada ya mtoto kufikisha miezi 9 unatakiwa uanze kumfundisha kula mwenyewe. Yaani unavikatakata vipande vidogo vidogo, sababu mtoto anaanza kumfundisha sasa aanze kula kwa kutumia mikono yake mwenyewe. Mtoto anaanza kula kwa kutumia mikono inamsaidia kula vizuri, kufurahia chakula. Kuna watu wengine wakilishwa hawataki, lakini utakapoanza kumfundisha kula mwenyewe inamsaidia sana. Kwa hiyo kuna watu walikuwa wanauliza swali kwamba ni umri gani sahihi wa kuanza kumfundisha mtoto finger food, kwamba mtoto kuanza kula kwa mikono yake. Miezi 9 ndo umri mzuri, japokuwa kuna wengine wanaanza kuanzia miezi 7, unamwekea mtoto chakula chake hapo, hata kichezea hata kimwaga mwaga, lakini ndio wanavyojifunza. Kwa hiyo baada muda unapokuwa unaenda, mtoto atakuwa anajua vizuri, anafikisha mwaka na miezi atakuwa amemaster vizuri. Kwa hiyo kikubwa cha kwanza, nyonyesha mtoto wako, mpe chakula. Amekula kijiko kimoja, amekula vijiko viwili, chakula hichi amekataa, mjaribishe chakula kingine. Vyakula vitu viko vingi. Kwa hiyo amekataa hichi, mjaribishe kingine. Amekataa hichi, mjaribishe chakula kingine. Na cha kuongezea hapo ni kwamba wengi sana tunajua kwamba mtoto hatakiwi kunywa maziwa ya ng'ombe kwa mpaka anapofikisha mwaka mmoja. Lakini mtoto kuanzia miezi 6 unaweza kumpa mtindi. Mtindi uko tofauti, yani yogurt iko tofauti sana na maziwa ya ng'ombe, sababu yani mtindi wenyewe unakuwa ile kitendo cha fermentation yake au uchuchaji unakuwa umeadded bacteria, yani unakuwa umesha undergo one stage ya digestion. Kwa mtoto akila inakuwa ni rahisi kwake, yani inamsaidia kumeng'enya, tofauti na mtoto akinywa maziwa ya ng'ombe peke yake. Kwa hiyo nimeadd kama vile kibonus chakula pale kwa mtoto baada ya miezi 6, unaweza kuwa unampa pia mtindi ni mzuri, kile ambacho watu wengi huwa hawajui kwamba wanahisi kwamba sababu maziwa ya ng'ombe mtoto hatakiwi kunywa chini ya mwaka mmoja na mtindi pia hatakiwi kunywa. No, mtindi anatakiwa unywe sababu tayari ile protini ngumu ya kwenye maziwa ya ng'ombe tunaita casein inakuwa imeshatolewa kwa ile fermentation process ile tunapokuwa tunagandisha na yani inapokuwa inachachushwa. Kwa hiyo unaweza kumpa mtoto wako mtindi, pia ni mzuri kwa mtoto sababu unakuwa unamsaidia kujenga ubongo wake, ya vitu kama hivyo. Na kingine nataka niseme, mama unapokuwa unampa mtoto chakula, fuata 4 day principle, yani kwamba angalia ile 4 rule principle kwamba tunasemaje, mpe mtoto chakula leo, amwangalie chakula. Mfano kuna vile vyakula ambavyo viko allergic kama samaki, kuna kama karanga, kuna soya, kuna samaki ile sema baharini na hivyo vitu vingine. Kwa mtoto unapompa mtoto chakula, angalia mtoto hichi chakula kimemzuru. Kumpe, yani kimpe chakula kiangalia ni ya siku 4. Kama kijampa madhara yoyote, move kwenye chakula kingine, sababu unakuta wengine wana familia, unakuta kwa kuna allergic, kuna vitu vya allergic kwa baba yake au kwa yeye mwenyewe mama. Kwa hiyo utakuwa sana sensitive na mtoto jinsi unavyompa nini chakula. Hasa vile vyakula ambavyo vinakuwa ni nini? Ni allergic sana. Na kitu kingine pia ambacho mzuri wa kumpa mtoto chakula kipya, let's say leo unasema leo nataka nipe mwanangu labda nipe mfano mtoli, labda mtoli. Niweke nini labda nyama labda ya ng'ombe. Kumbe labda kwa na baba yake labda kuna historia kwa watu wanakuwa na allergy ya ng'ombe. Kwa muda mzuri wa kumpa mtoto chakula ni asubuhi, chakula kipya. Yaani sasa ujue kama in case mtoto kimemletea reaction mpaka kufika jioni utakuwa umeshafanya, umeshaangalia, umeshajua ndani yake inaendaje. Kwa hiyo kingine tena nataka niongelee kuhusu maji. Mtoto anapoanza kula unatakiwa umpe maji kuanzia mili 60 mpaka 120, yaani mtoto kuanzia miezi 6 mpaka mwaka. Mtoto chini ya miezi 6 hataki kupewa maji. Maziwa ya mama yana maji ya kutosha, yaani yana kiasi cha maji ya kutosha kwa ajili ya kuweza kumudu ile kiu ya mtoto. Kwa mtoto chini ya miezi 6 hataki kupewa nini? Maji ya kunywa. Mtoto anaanza kupewa maji ya kunywa mara baada ya kufikisha miezi ngapi? Miezi 6. Kwa hiyo nimejaribu kuongelea baadhi ya mambo machache ya kuzingatia mama unapoanza kumlisha mtoto wako chakula, kwamba ni kitu ambacho kinaumiza sana mama wengi, unawaza. Na bonus topic yangu kwa leo nataka niongelee jinsi ya kutengeneza unga wa mtoto wa lishe. Kwamba tunashauri kama mtoto anayeanza kula apewe unga wenye kimea, yani ule unga wenye kimea, kwamba sababu wanga mtoto wanga unaanza kudigestiwa mdomoni. Sasa na kinachoanza kudigest mdomoni mara nyingi ya magego yanaproduce saliva na amylase. Kwa mtoto bado anakuwa lesi, mtoto kawaida anaanza kupata magego bakisha mwaka anaanza kupata magego baadhi ya watoto. Kwa kawaida mtoto wa miezi 6 unakuta yani bado hana ule uwezo wa kudigest wanga vizuri. Kwa hiyo tunashauri kwamba mtoto, mama umpe mtoto uji wenye kimea, sababu unakuwa umeshasaidia digestion, unakuwa umeshatoa ile ganda la nje gumu la kwenye nafaka ambalo linakuwa linazuia digestion kufanyika vizuri, linazuia absorption ya vitu kama vile calcium na vitu vingine. Kwa uji unaompa mtoto wako hakikisha ni uji ambao unakuwa una kimea, ambao umeandaliwa vizuri ili uweze kumsaidia mtoto katika digestion na usisababishe maumivu ya tumbo na vitu vingine. Asante sana. Nafurahi kwa kuwa pamoja nami kwenye hiyo topic niliyoongelea hapo. Usisahau kucomment, usisahau kulike, usisahau kusubscribe, usisahau kushare ndugu jamaa na marafiki. Asante sana, bye.